Mapenzi ni nini? Wale wasiopenda huita majukumu, huku wale wanaoyachezea huita mchezo, wasiokuwa nayo huita ndoto, na wale wanaoelewa huyaita mwisho wa safari. Ila kwake Albert, mwisho wa safari yake ya mapenzi ni kuoa mzungu. Albert Wanyonyi, mwendeshaji bodaboda, mkazi wa kijiji cha Nyangali maeneo ya soko la Mayanja, kaunti ya Bungoma, ni mwenye furaha gaya tangu apate ubavu wake kutoka Marekani. Mnamo mwaka 2018, mzungu kwa jina Kerry alizuru nchini kwa huduma za kueneza injili za kanisa moja kutoka kule Marekani. Kerry alitumwa kaunti ya Bungoma kueneza injili kama anavyoeleza ilikuwa wito kutoka kwa Mungu.
I'm Carrie Joy Boyce Wanyonyi. I'm from the United States. I was born in California, but we move around a lot in the U.S. So I was recently from around the Raleigh area of North Carolina before moving to Kenya. I came here in 2018 with the ministry, the Last Call Ministries. Were registered here in Kenya as God's Heart Ministries. And I've been working with the ministry. Back in America, I helped to found it. It's my parents' ministry, and that's how I came out here.
Ni sadfa kati ya wenyeji waliokuwa katika kikundi cha kuwakaribisha wazungu, Albert alikuwa mmoja wa wale wenyeji. Kerry alisimulia jinsi nyoyo zao zilikutana na kukubaliana.
Albert was on the team. Peter Simiyu is actually his brother, Bishop Peter. Albert was on the team that was praying us into the country. So once we came here, we had a dinner with everyone. It was supposed to be dinner. It was actually at 4:30 in the morning because we took so long coming from Nairobi to Bungoma. We got here at 4:30 in the morning, and we got out of the van, and the whole team greeted us. And we had dinner together, and then everybody that had been praying for us got introduced and spoke. Albert, of course, at the time spoke Bukusu and Kiswahili, no English. So there was an interpreter there telling us everything that he was saying. And at that moment, as he was speaking, God told me, this is your husband. That's why you didn't get married back in America.
Kwa kweli penzi halivutwi kwa kamba. Licha ya Albert kutojua kuzungumza Kiingereza, hili halikuwa pingamizi la mzungu kukosa kumpenda, kwani upendo wake kwake Albert ulikuwa ushazama na kukolea. Albert na Kerry waliishi miezi mitatu bila kuzungumza kwa kuwa lugha aliyokuwa akizungumza Albert ni Kiswahili na Kibukusu ambayo Kerry hakuelewa.
I didn't talk to him. I didn't talk for 3 months because he didn't know English. And I thought he was like the most handsome man I'd ever met. But I didn't talk to him. I just said, God, if this was you, if you did tell me that, if I'm understanding right, then you have to make it happen. So about 2 months later, we'd been working together in the ministry, but I hadn't worked directly with him, and he not directly with me. He just helped wherever he could. And 2 months later, I had a vision of he and I married. And we were touching each other's hearts with our right hand. And we understood each other's hearts without any language. We just understood each other's hearts. And I believe God was showing me that he's given us an understanding for each other that exceeds language, that the language barrier didn't matter at that point.
Lugha ya mapenzi haihitaji kwenda darasani. Hata unapozungumza Kichina, ujumbe hujitokeza kupitia hisia. Wawili hawa walikolea kwenye mapenzi na kuwa pamoja. Kerry alikata kauli ya kuishi pamoja na ubavu wake ambaye anaishi kijijini. Maamuzi ya mzungu yaliwaacha wanakijiji vinywa wazi, kwani kila mmoja alitaka kushuhudia jinsi mzungu anaishi maisha ya kijijini. Wengi wamezoea kuwaona wakija kuzuru tu kwa muda mchache na kutoweka. Ila kwake Kerry alikuja kuishi kama nyumbani kwake pamoja na mume wake Albert.
Sometimes the vision it can come like in you don't know which time, because you can pray a lot sometime for God can take you for far. Or the other you not understand which is for this area, which is world again what God can bring a lot later you don't know which he told you. So it's hard. That one is true for me. It's no English that time. For me, speak for only Kiswahili and Bukusu for my mother tongue language. So third one was for me, met him. Or third one, the first day for me, he try for English, for coming for speaking for small, small.
Baadhi ya wanakijiji na marafiki wake Albert walikisia kuwa kuna mazingaombwe alitumia kumpata mzungu, jambo ambalo halijawahi tendeka kijijini humo. Wengine wakidhania kuwa mzungu huyo atampeleka Marekani waishi kule na kuyaaga maisha magumu ya vijijini. Albert asimulia jinsi alivyomletea mzungu wake ua kwa ishara ya kumwonyesha penzi na kumtamkia maneno "I love you", maneno ambayo kwake Albert yalikuwa maneno ya kwanza kuyazungumza katika lugha ya Kiingereza. Licha ya changamoto ya hapa na pale, Kerry aliweza kuyazoea maisha ya kijijini na kupata watoto wawili na mumewe Albert. Kerry anadokeza kuwa hayupo tayari kurudi kwao Marekani, ila anaweza kuzuru tu kwa siku chache na kurejea kijijini.
I would just encourage everybody to always choose to love, because it's not always easy and it's not always just natural and normal. But one thing God told me to love my husband as Christ loved me. And that means that every day I get up, even on the hard days, even on the days where we're not agreeing, I have to die to myself and die to my own desires and my own feelings to want to respond out of my own.
Kwa kweli penzi halibagui kabila, sura wala tabia. Dishon Amanya, kaunti ya Bungoma.